Unaweza kijana tafuta sema uno maisha yako kisiko pale kuwa naanza jikaza kunafanya ile kitu unaona na kwa kigumu kwako kinye akili yako nakwambia fanya hivi, mais wewe sio unaangalia selon capacité yako na kikutana ni kitu ya kuchokesha, kitu ya maumivu, kitu maki ya kuleta stress sana. Nikwambia kweli, ukijua ile kitu ukifanyia habitude unakuwa nakirudilia siku baada ya siku, siku baada ya siku, utakiona résultat mpaka peke utashangaa. Unaona sasa kusoma mtu sana kuwa soma kitabu, usingisi nakuya, unasikia unachoka, maana unajisikia maana wewe unajisikia tena nguvu ya kuendelea kusoma haiko. Mais unasoma haki unakianza unakimaliza, ukikirudilia pour la première, pour la deuxième fois, je te rassure utakuwa sasa kisi ulikuwa pour la première fois, pour la deuxième fois utakielewa, pour la troisième fois itakuwa sasa ni message yenye bali kusukumia unaanza isikia bien bien. Pour la quatrième fois maana unaelewa mot par mot, phrase par phrase. Ndio kwa maana kuwa na jikaza ufanye bitu bile vinaona viko vigumu kwako, passer kwa na action, kwa sababu kama upasia na action kwa vile vyoko na néglige sai kule mbele vitakudai na utakia regretter sana. Shindwa fanya sport, shindwa kuwa nasoma hata 5 pages par jour, kule mbele tuna cha mtema kuni. Mungu abariki, tutate na magambo. Ciao ciao.